Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ahbab rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'ati. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambao tumehudhuria ndani ya sehemu tukufu kama hii, sehemu ambayo kwamba inafanywa ibada afya mpaka tukaweza kuhudhuria ndani ya sehemu kama hii. Sio ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, ni Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema hii ya uzima na neema ya akili. Waislamu, tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni mtukufu, mwezi ambao kwamba yanahitajika maandalizi ya kuziandaa nafsi zetu, vipi tutaelekea katika Ramadhan. Ramadhani sio mwezi wa kufunga tu, ni mwezi ambao kwamba kila Muislamu anatakikana achume, amlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi aliyemkosea, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe. Waislamu, kwa maana hiyo sasa, ndani ya mwezi kama huu, anwani ya khutba ambayo kwamba nitaihudhurisha mbele yenu inasema ista'iddu li Ramadhana, jiandaeni, ima tujiandae kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafsi zetu tuziandae, tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, kila mtu aangalie anayefunga kila ambacho kwamba anakula hakikisha cha halali, ima ni iftari, ima ni daku, hakikisha anakula chakula cha halali, ndio tufike katika malengo ambayo kwamba ni malengo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume anasema man sama Ramadhan, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan wa ihtisaba, sio kila anayefunga atasamehewa madhambi yake, hapana. Manake kuna watu wengine ndani ya mwezi wa Ramadhani wenyewe kwamba akili zao ni kufunga tu mwezi umalizike, wenyewe wanafunga tu siku ziishi. Sasa tuangalie wanaosemehewa ni wakina nani? Mtume aliposema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaba, yeyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani imanan, kwa kuamini, wahtisaba, na hali kwa kuchuma, kwa kutaka kuchuma ndani ya mwezi wa Ramadhani, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyo husemehewa kila ambacho kwamba ametanguliza kutokana na madhambi yake. Yaani mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani akafunga kwa imani, lakini jambo la pili, maana yake hapo kuna hali wahtisaba, na hali kwa kutaka kuchuma. Anayesemehewa ni yule ambaye kwamba anafunga na anataka kuchuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyo ndio ambaye kwamba anasemehewa. Sio mtu yufunga tu, lakini malengo yake, nia yake haina habari ya kuchuma, hasali anafunga, lakini ukimwangalia anayofanya ni tofauti na ibada yake ya funga. Man sama ramadhana iman. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aweze kutusame madhambi yetu na tuweze kufikia katika daraja ambaye kwamba ya ibada ya funga, lazima tujiandae. Kwanza tuwe na iman mwezi wa Ramadhan, alafu kisha tuwe na madhumuni ya kutaka kuchuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sio kufunga tu tumalize siku 30 29, hapana. Tuwe na iman. Iman na ihtisaba ziandane, kwamba tunafunga tunamwamini Allah, lakini tunaamini tunachuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo imanan wa ihtisaba lazima vipatikane. Haya ndiyo maandalizi ambayo kwamba mtu anataka kuyajua kabla hajaingia katika Ramadhan, kwamba mtu awe na iman wa ihtisaba na awe na dhumuni la kuchuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hebu turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaiangalie ibada hii ya funga inamsaidia mtu wakati gani, kuanzia wakati gani yamsaidia mtu. Maanake kuna baadhi ya watu hawana habari na ibada ya funga. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anasema innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi innahu yasma'u hafka ni'alihi, maiti anapokufa atakapowekwa kaburini, wale watu wakimaliza mambo yake pale kumzika wanaondoka, yule maiti anasikia ile mivuto ya viatu vyao, maanake asikia wanavyoondoka, ajua kabisa ndugu zangu ananiacha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamueleza akasema, fa in kana mu'mina, kama yule maiti ndani ya kaburi lake alikuwa ni muumini wa kweli kweli, qamati salatu ala rasi, swala inakuja inasimama kichwani mwake, wasiyamu ayamini, na funga inakuja kusimama kuliani mwake. Funga hii sio funga ya kufunga tu Waislamu, funga ambaye kwamba itakuja kumsaidia mtu katika kaburi lake. Mtu ajue mimi futari yangu inakuwa ni halali, sio unawadhulumu watu. Daku anayekula ya halali, ile funga itakuja kusimama kuliani mwake. Haya ni maandalizi mtu anataka kuyafanya kabla hajaingia Ramadhani. Haya ni mambo ambayo kwamba mtu anataka kuyajua kabla hajaingia Ramadhani, sio ameingia Ramadhani. Kwa sababu yawezekana akaingia Ramadhani na mambo haya hajajua kwamba ile funga inakuja kusimama kuliani mwake, swala yasimama kichwani mwake, wasiyamu ayamini, funga inakuja inasimama kuliani mwake. Hii ni kinga ya kumlinda yule maiti, ya kumsaidia yule maiti ndani ya kaburi lake. Na tunavyozungumzia maanake ni sisi, hiyo funga ndio itatusaidia katika maisha yetu ambaye kwamba twende, lakini funga iwe ya ikhlasi kweli kweli. Sio mtu afunga tu anaogopa watu, mimi watu wataniona nakula mwezi wa Ramadhani bwana, naona aibu. Hakuna ikhlas na hiyo funga hakuna. Huyo anajishindisha na njaa lakini hajafunga. Maanake yeye waogopa watu, hawamuogopi Allah. Na hiyo funga ndio wale ambao kwamba tayari ile imana na wahtisaba imekosekana. Kuchuma, malengo yao sio kuchuma. Malengo yao wanawaogopa watu. Malengo yao huenda wanaogopa watoto, huenda malengo ya mtu yaogopa wazazi, lakini hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hakuna ihtisaba, maana yake huyo malengo yake sio kuchuma, anaogopa watu. Sasa ile funga yaje simama kuliani mwake. Wa zakatu ayasari, funga yaje simama kushotoni mwake. Mtume akasema matendo yote yule mtu ambaye kwamba alikuwa anayefanya katika dunia, mina sadakati wal ihsan, alikuwa anatoa sadaka katika dunia, alikuwa anaisoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani kama unavyoingia mwezi wa kusoma sana Qur'ani, alikuwa anatoa sadaka, yale matendo yanakuja kusimama katika miguu yake. Yale matendo yale ya sadaka, alikuwa anatoa sadaka, mema aliyokuwa anafanya, anawapatanisha watu, anawalingania watu kwa sababu ya dini, yale yanakuja yote yanasimama katika miguu yake. Tayari zile kinga zinakuwa tayari za kumnufaisha ndani ya kaburi lake. Kwa hiyo tunajifunza katika hadithi hii ya Mtume Muhammad Angetamani kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huo mwaka mzima. Ni heri gani? Lianna alhasanata fihi mujtami'atu, kwa kuwa mema ndani ya mwezi wa Ramadhani ni yenye kukusanyika. Maanake mwezi wa Ramadhani mema ya kusanyika ni mengi sana, ni mengi sana, hata yale malipo yaongezeka. Wa ta'atun maqbula, ibada zinakuwa ni makubul, zenye kukubaliwa. Wadawatu mustajabatun, na dua zinakuwa ni zenye kujibiwa. Haya ni mambo ambayo kwamba yapatikana mwezi wa Ramadhani. Mtu akamwomba Allah, ya Rabbi, nina shida fulani, ya Rabbi, mwezi wa Ramadhani Mungu yujibu dua yake, na ibada zinakuwa ni zenye kukubaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wadhunubu maghfira, na mazambi yanakuwa ni yenye kusemehewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu akamlilia Allah kwa madhambi aliyomkosea Allah kwa siri na kwa wazi, basi Mungu yumsame. Hizi ni heri ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima tujiandae katika mwezi huu ambao kwamba tunauendea. Hii Ramadhani tunakabiliana nayo vipi? Tuisome sana Qur'ani, mwezi unaingia wa Ramadhani. Mtu ajiandae, mimi nitadumu vipi katika kuisoma Qur'ani, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa shida zangu mbalimbali. Hii ndio ibada ambayo kwamba ya Ramadhani tunaendea Waislamu. Ni ibada kubwa na ni mwezi mtukufu ambao kwamba unakuja. Kwa hiyo lazima tujiandae, tusafishe nyoyo zetu, tuingie katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na ikhlas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai tukaidiriki Ramadhani na tuimalize Ramadhani kwa salama na amani. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Napenda kuwahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la uchamungu, kama tulivyotoa ibara na maelezo katika anwani ya khutba ya leo inasema istaidu li Ramadhana, jiandaeni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba uko mbele yetu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi na ihsani atupe afya nzuri tuingie katika Ramadhani na tuweze kuifunga ibada ya Ramadhani mpaka siku zote ziweze kumalizika. Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maandalizi kuanzia nafsi zetu kuzijenga katika imani na kuyajua mambo ambayo kwamba hayafai kukabiliana nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani na kuyajua mambo ambayo kwamba tunataka kukabiliana nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa an Jabir an nabii sallallahu alayhi wasallam Kutoka kwa Jabir, hadithi ambaye kaipokea Jabir kutoka kwa Mtume, annahu qala, hakika ya Mtume amesema, idha kana akhiru lailati min Ramadhan, utakapokuwa mwisho wa usiku wa Ramadhan, bakati samawatu wal ardu, zinalia mbingu saba na ardhi saba. Yani ile siku ya mwisho nda mwezi mtukufu wa Ramadhan, ule usiku wa mwisho, mbingu na ardhi zinalia. Mtume anasema idha kana akhiru lailati min Ramadhana, utakapokuwa mwisho wa usiku wa Ramadhan, bakati samawatu wal ardu wal malaikatu, zinalia mbingu saba na ardhi saba zinalia, wal malaikatu, na malaika wanalia. Musibatan li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuwa ni msiba, ni tatizo kubwa kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qila, kulisema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ayu musibatun hiya, ni musiba gani huo ambao kwamba unapofika ule usiku wa mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani, mbingu zinalia na ardhi zinalia na malaika wanalia, ni musiba gani kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Qala alayhi salatu wasalam, dhahaba Ramadhanu, imeondoka Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabatun, hakika dua ndani ya mwezi wa Ramadhani zinakuwa ni zenye kujibiwa. Musiba ambao kwamba unasababisha mpaka mbingu na ardhi zalia na malaika kwamba Ramadhani yaondoka, dua ndani ya Ramadhani zinakuwa ni mustajaba. Wa sadaqatun maqbulatun, na sadaka zinakuwa ni zenye kukubaliwa. Mtu akatoa sadaka yake inakuwa ni makubulun, ile ni moja kwa moja. Mtu akatoa sadaka yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni makubul. Ya Rabbi, hii sadaka naitoa mwezi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, niondoshie matatizo yangu na Mungu, ile sadaka inakuwa ni makubul. Mungu ajibu ile sadaka, haina shaka, Mungu aikubali moja kwa moja. Wa sadaqatun maqbula, sadaka zinakuwa ni zenye wal hasanatun mudhaafa, na mema yanakuwa ni yenye kuongezeka. Mtu aisoma Qur'ani, zile thawabu alikuwa anapata akisoma 1000 apata thawabu 10, ndani ya mwezi wa Ramadhani zaongezeka. Kila jambo ambalo kwamba alikuwa anafanya, ibada hii alikuwa anafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, malipo yaongezeka. Kila jambo analolifanya, yani yale malipo yake yaongezeka. Kwa hiyo huu ni musiba kwa umma wa Mtume Muhammad. Ndio maana mbingu na ardhi na malaika walia, wal malaika wal adhabu madfu'un, na adhabu inakuwa yenye kuondoshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa ayu musiba, ni musiba gani? Ai fa ayu musibatun adhamu, ni musiba gani mkubwa zaidi min dhahabi Ramadhani, kuliko kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni msiba gani mkubwa katika hii dunia kama vile kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mbingu zalia, ardhi yalia, mpaka malaika walia. Sasa fa ayu musiba adhamu min dhahabi Ramadhani, ni msiba gani mkubwa ndani ya hii dunia kushinda kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Huu ndio msiba mkubwa kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukasikia msiba mkubwa katika umma huu wa Mtume Muhammad ni kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu waondoka mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya watu hawajafunga kwa sababu wenyewe wajiona ni wazima, wenyewe wafua wafungi ni wazima. Mtu ana dharura za kisheria, mwingine ni Muislamu anakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena anakula hadharani. Hii ni kukosekana kujua hurmatur Ramadhan, ile heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi ambao kwamba tunaingia tunaenda katika mwezi huu, mwezi ni mwezi gani? Kwanza lazima ujue, sio unajua tu mwezi wa kufunga, uelewa Ramadhani, Ramadhani nini? Ndio baadhi ya wanazuoni wakati wanafafanua hili neno Ramadhana Walisema summiya Ramadhana liannaha tuhriku dhunuba wa tudhayibuha, kwamba umeitwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa kuunguza madhambi na ni mwezi wa kuyayusha madhambi, ndio maana ikaitwa ni Ramadhani. Neno Ramadhani imeitwa Ramadhani, summiya Ramadhana liannaha tuharriku dhunuba wa tudhayibuha, umeitwa ni mwezi wa Ramadhani kwa kuwa ni mwezi wa kuunguza madhambi na ni mwezi wa kuyayusha madhambi. Kwa lazima tujue tuingia vipi katika Ramadhani. Tusichukulie Ramadhani kama kawaida waida tu, mwezi wa kufunga tujiandaa na sikukuu. Hapana. Mwezi wa Ramadhani una uzito wake, mwezi wa Ramadhani una kanuni zake. Mwezi wa Ramadhani kuna mambo mengi ambayo kwamba yatakikana yajulikane ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa ayu musiba a'dhamu min dhahabi Ramadhani, ni musiba gani mkubwa katika huu umma wa Mtume Muhammad kuliko kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni msiba gani mkubwa kuliko kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sasa fa idha bakatis samawati wal ardu, zinapolia mbingu saba na ardhi saba, liajilina, kwa ajili yetu. Manake mbingu na ardhi hazichumi katika mwezi wa Ramadhani, sisi ndio tunachuma ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa zinapolia mbingu na ardhi, liajilina, kwa ajili yetu, kwamba zinalia kwa ajili yetu, mwezi wa Ramadhani waondoka. Fanahnu ahaqu bilbuqai, sisi ndio wenye haki zaidi kulia kwa kuondoka Ramadhani. Wataasafa, na kusikitika, bima yankati'u, kwa ambacho kinakatika, anna, kuepukana na sisi. Sisi ndio wenye haki zaidi ya kulia kwa sababu sisi ndio wenye madhambi, sisi ndio tunataka kuchuma mbele ya Allah subhanahu wa subhana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumuombe atujalie siha nzuri tuingie katika Ramadhani, na tukamuombe Allah sana atusame ndani ya madhambi tuliyomfanyia kwa siri na kwa dhahir ndani ya miezi mingine. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. وارض الله عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وبقية الصحابة رضوان الله تعالى أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم زينا بزينة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بحرمة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا إماما في الدنيا وفي الآخرة وفي القبر مونسا يا غياث المستغيثين أغثنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أقم الصلاة.